President, wananchi wa Baringo, hamjambo? Tafadhali mnaweza keti chini. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi tufike hapa Baringo kwa siku ya leo kwa hafla hii ya muhimu sana. Tumekuja hapa kwa maneno ya biashara ya hapa Baringo, na mimi nataka nishukuru viongozi wote pamoja na wananchi wa Baringo kwa kutukaribisha hapa Baringo siku ya leo. Asanteni sana kwa kutukaribisha Baringo. Ya pili, mimi nataka niwashukuru stakeholders wote. Miaka 2 iliyopita tulikuwa hapa katika sherehe kama hii, na wakati huo tulikuwa na changamoto kubwa sana ya mambo ya ukosefu wa usalama, wizi wa ng'ombe, wizi wa mifugo, watoto hawasomi, mashule imefungwa. Leo mimi nafurahi ya kwamba tunakuja Baringo tofauti. Leo tumesikia hapa kwamba amani imekita mizizi. Wananchi sasa wanalala salama. Ile kazi imebaki ni kurudisha masomo ya watoto wetu, kurudisha uchumi, kuendesha kilimo na kupeleka mambo ya maendeleo mbele. Mimi nataka niwahakikishie watu wa Baringo vile nilisema, hii matatizo ya ukosefu wa usalama ambayo tumekuwa nayo kwa miaka karibu 20, tumekubaliana ya kwamba ile serikali itaondoa mambo ya ukosefu wa usalama katika Baringo hii na sehemu zingine za Kenya ni hii serikali Mungu ametupatia wakati huu. Nataka nishukuru officers wote. Tuko na wanajeshi, tuko na askari polisi, tuko na viongozi wengine wote wa provincial administration na pia wazee wa amani ambao wameungana pamoja na sisi ili kuhakikisha kwamba tunaweka amani katika sehemu hii ya Baringo. Kwa hivyo leo mimi nafurahi sana na nataka nishukuru viongozi wote, wabunge walio hapa, ma MCAs walio hapa, kwa sababu wao wameshikana. Wakati ule tulikuwa hapa, niliwaeleza ya kwamba tukiungana kama viongozi, tukiketi chini kwa pamoja, tukipanga kama serikali, na tuwe na maelewano na tuwe na masikizano, hakuna jambo ngumu hatuwezi kutatua. Nataka nimshukuru Deputy President. Ile kazi nilimpatia hapa ya kukabiliana na majangili na wezi na wakora, alikuja hapa akashughulika na hiyo kazi, akaungana na viongozi. Leo historia tofauti inaandikwa hapa Baringo County. Wakati huo mlikuwa mnapigia kelele huyu Kamket, mlikuwa mnasema yeye ndio mtu ya kusukuma hii maneno. Huyu Jematia alikuwa anaongea maneno mingi hapa, mwingine alikuwa anaongea maneno mingi, lakini leo sauti yetu ni moja, sauti ya amani. Na ndio mnaona the power of unity, the power of agreement, the power of working together as leaders, as citizens, and as communities. We can change the destiny of our country by working together. We can solve problems, perennial, long-standing problems, if we work together. Kwa hivyo, ile sehemu kidogo imebaki, niliweka pesa ya kujenga zile mashule ambayo ilikuwa imeharibika. Mashule 26 tayari tumeyarekebisha, tumeyajenga. Mheshimiwa Kamuren amesema imebaki mashule tatu ama nne. Hiyo mashule pia tutaweka pesa tujenge, tukamilishe, watoto wote warudi shuleni. Pia katika mpango ambayo tunaendesha saa hizi kama serikali, mwezi huu wa 12 Tunaajiri waalimu wengine 20,000. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba ile mashule yote ambayo walimu walitoroka, tutahakikisha ya kwamba tumeweka walimu wa kutosha katika hizi mashule, ndio watoto ambao wanarudi kwa mashule zao wakute walimu wako pale baada ya sisi kujenga hayo mashule. So I want to give assurance to parents and leaders and citizens that the same way we are engaged in making sure that the children of Kenya learn, we will also make sure the children of Baringo as well learn. Kwa hivyo tutashirikiana pamoja na nyinyi katika harakati hiyo ya kuweka amani, na mimi nataka niwashukuru viongozi wa sehemu hii kwa kuungana na wananchi ndio tuweze kuweka amani katika sehemu hii. Jambo la pili, mimi vile vile nataka niwashukuru sana kwa sababu ya umoja. Nimesikia pastor akiomba hapa, anasema the county of diversity, yaani county ya mchanganyiko ya wananchi wa Kenya. Hapa tuko na jamii nyingi wanaishi katika Baringo hii, na mnaishi kwa pamoja, mnaishi kwa amani, mnaishi kwa kushirikiana. Mimi nataka niwasihi, vile mnaishi hapa ndio tunataka Wakenya wote waishi. Tuishi pamoja, tujenge Kenya tukiwa pamoja. Our diversity is our strength. Our diversity is what makes us work together for the good of one nation called Kenya. Sisi wote tushirikiane katika barabara hiyo. Mimi vile vile nataka niseme ya kwamba kwa sababu tumekuja hapa leo na tumekuja sherehe ya wafugaji, niko na maneno machache ninataka kusema kwa mambo ya ufugaji na kilimo. Kwanza niwashukuru wakulima wetu pamoja na wafugaji kwa ile kazi ya kujitolea mnayofanya, kazi ya kuhakikisha kwamba tunazalisha chakula, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Kama serikali tumeweka mipango ya kutosha kusambaza mbolea. Jana tulikuwa na mkutano na governors wetu wote na tumekubaliana na mpango ya sawasawa kuhakikisha ya kwamba kila sehemu ya Kenya inapata mbolea, ndio tuzalishe chakula, ndio tuzalishe mimea yetu ambayo inatupatia pesa, kahawa, sukari, chai na zile mimea zingine zote, avocado na zile zingine, mbali na kuzalisha zile mimea ambayo zinatupatia chakula katika Kenya. Leo katika taifa letu la Kenya, tofauti na pale nyuma miaka 2 iliyopita, leo tunamshukuru Mungu, tuko na chakula ya kutosha katika taifa letu la Kenya. Wananchi wengi wanaweza kufikiwa na chakula. Wananchi wengi wanaweza kugharimu bei ya vyakula kwa sababu wananchi ama wakulima wamefanya kazi kubwa. Mimi nataka pia niseme kwa sekta ya ufugaji, pia tuko na mpango kamili ya kuhakikisha kwamba ufugaji, kwa sababu inahusiana na Wakenya wengi. Nataka kusema mambo matano ya muhimu ambayo tunafanya katika hii sekta ya ufugaji. Jambo la kwanza, tulikubaliana ya kwamba tunataka kuhakikisha ya kwamba wakulima wetu wanapata mbegu ya sawasawa ya mifugo, ng'ombe ya nyama, ng'ombe ya maziwa. Ndio hata tukapunguza ile sexed semen ambayo tunatumia kuzalisha ng'ombe za dairy. Tumepunguza gharama yake kutoka shilingi 8,000 mpaka shilingi 2,900. Ndio wakulima wengi waweze kupata mbegu ya ng'ombe ya maziwa, kwa sababu bado tuko na kiwango kikubwa ya kupata pesa kwa mambo ya kuzalisha maziwa katika taifa letu la Kenya. Jambo la pili, tumesema vile vile katika mpango ya wafugaji pia tuhakikishe ya kwamba wakati tunauza nyama pia tunauza ngozi.
Pale tumekuwa na matatizo makubwa, ngozi ya ng'ombe zetu, ngozi ya mbuzi, kondoo zinakuliwa na umbwa, zinatupwa, hazina maana, na huku tunaagiza leather products ikiwemo viatu, ikiweko leather products zingine kutoka nchi zingine, tunalipa kwa gharama ya juu.